Hello, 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 watu wangu, watu wa nguvu. Hamjambo. Habari ya asubuhi, kuna wale wenye wako Amerika ndio wanaamuka hata sijui. Habari ya jioni, habari ya kushinda. Mungu ni mwema siku zote, Mungu ni mwema. Senior Dave, unajua nazungumza, yani nasikia niko na raha. Simply because of something, kitu kidogo kinanifanya mimi nasikia raha sana, kwa sababu kuna vita ambazo vimepiganwa hapa katikati. Tumepigana vita mingi sana. There comes a time. Hey. My people, hii mambo iko hapa ni magumu sasa. Unajua, na niliwaambia video ingine nikawaambia hivi, wakati usiku imeingia, usiku unakaa mrefu, ikifika masaa kama ya saa 9 hivi kunakaa na giza, giza kuanzia saa 8 saa 9, giza ndio inaongezeka inakaa mingi, lakini baada ya hiyo giza yote mwangaza unaenda kutokelezea. Sasa mimi ninaona there comes a time, hivi karibuni Senior Dave atakuwa ametoka kwa giza. Sasa hivi ama tuseme kwenda hapa nyuma, saa hii hata at least ninaanza kuona kuna mwangaza. Senior Dave will come out of the darkness. Ile giza ambayo imeingia katika maisha yake inaenda kushindwa kwa jina la Yesu. I tell you people, by the way, trust in the Lord always. And I tell you please, trust in the Lord. There will come a time utakuwa umekaa kwa Mungu sana kwa muda mrefu, umemulilia, umeomba, anakusikiliza. Na there came a time ambayo sasa Mungu atajitokelezea na aweze kujibu maombi yako. Mimi hapa ninaona Senior Dave amekuwa akikutana tu na Chorea, anakutana na yeye, Chorea anaenda, anakutana na yeye, Senior Dave huwa Chorea, huwa Chorea, lakini haui Chorea bado. Chorea tena anachora michoro yake, anaepa. Lakini this time round, Chorea, naona Senior Dave sasa sema amekutana na Chorea on camera, bado not physically. Lakini nakwambia hii vita ambayo Senior Dave umepigana imefika mahali hata Mungu amesema enough is enough. Kile kitu ambacho Chorea amefanya imetosha. Chorea amegusa, yani amegusa mpaka mababu sasa. Na nilikuwa nimekwisha kuambia ile video nyingine, Chorea amemtreat babake Kafue in a very bad way. Jana tena tukashuhudia akiwa amemkidnap babake Senior Dave. Hey, this is the time. Senior Dave, prepare yourself. Maana saa hii itafika muda Mungu atakuwa amemleta Chorea mikononi mwako. Kuna kitu hapa kinanifurahisha ambacho kinanifanya mimi ninacheka saa hii. Senior Dave, you have experienced a lot from Chorea. So, at first, wakati ulikuwa umepata Chorea na akaingia mikononi mwako, hata baada ya DCI Fred kumchukua Chorea akamweka chini ya kitanda, akamwekelea kitanda kutoka juu na akaambia watu wakae kutoka juu, wewe ukiwa mmoja wapo, DCI Njagi na uzito wake wote akae juu ya kitanda. Senior Dave, ulikuwa wa kwanza tena kumuonea Chorea huruma. Eti kisha na maana ulikuwa unataka some investigations ili uende kupata zaidi hawa watu ulikuwa unatafuta wako wapi. Saa hii Senior Dave, it's a fact that wewe vile uko hapo, uko wewe peke yako. True, saa hii umeona Senior Dave, wale watu ulikuwa unalilia kabisa mpaka unasema Chorea asipiwe ili ujaribu kufanya utafiti uweze kufahamu akina Champe wako wapi. You've seen those are not your people. Those are your enemies. Au ni maadui wako. Sasa basi, ile message ambayo niko nayo fupi kuja kwako, the moment Mungu atakupatia another chance, akupatie chorea mikononi mwako. Never ever lose that chance. Don't lose that chance. Make sure Officer Charles ametumia bunduki inavyostahili. Hiyo bunduki si miwa ambayo anakaa kutembea nayo. Wacha apige huyo jamaa ya hapa. Hapa ni kifua, sehemu ya kusoto sasa. Hapa. Piga yeye, marisasi ngapi? 3. Maliza na yeye. Hata there is no room for investigation. Ndo manake nimevaa hii kofia kama ya baba. Inakaa kama ya msungu fulani anaimba country music. Senior Dave, make sure huyu jamaa amepigwa marisasi isiyopungua 3 ndiye akufe vizuri. Maana huyu jamaa anakaa kuna venye ametafuta madawa za waganga na za wachawi akajisukumia vizuri. Ndio manake alikuwa anasema yeye ni mtu mwenye ako na roho saba. Sasa ndio ukuje kuua roho saba, si mtu ukuje kumpembeleza hivyo. Na huyu mtu si mtu mwenye unaweza ukasema eti bado there is room for improvement, ama unaweza ukamfanyia utafiti maybe akakwambia nini. There is nothing huyu jamaa anaenda kukuambia saa hii. That is the information. DCI Officer Charles, make sure huyu jamaa the moment umemwona, hata kama tu umepita hivi ukaona kama ni sura yake, make use of the bunduki, because I believe huyu mtu akimalizwa, huyu mtu akiondoka, hey, we have no problem. Hapa sasa tutakuwa tu, yani maisha yatakuwa tu ni maisha mazuri. Senior Dave, hata ukimuona barabarani, kanyaga yeye na gari, kesi baadaye. Huyu jamaa hawezi kukushinda kesi. Huyu jamaa hawezi kukupeleka mahali. Na ile vituko ambazo amefanya, huyu jamaa hakuna mahali atakupeleka. Malizana na yeye there and then. Manake the moment utangojea eti akupatie babako, you are giving room for this jamaa to continue to survive. And I personally sitaki huyu jamaa aendelee kusurvive. Maana huyu jamaa ndiye ameleta shida mingi sana. Ndiye amefanya kwa Senior Dave hakuna amani. Nikisema kwa Senior Dave sijamaanisha kwake yeye na bibi yake na Cynthia na watu namaanisha hapa ndani kwa Senior Dave. Familia mzima ya Senior Dave wakiwemo mashabiki, wewe ambaye unaniangalia, wale watu wenye wako. Mimi huwa nafanya connection na watu wengi sana. Watu wananiambia hata kukula hawakuli kwa sababu wanajaribu kuangalia hii kile kitu chenye Senior Dave anafanyiwa, matumbo yanaenda wa. Senior Dave, hapa hata wanawake watakuja kupoteza mimba kwa sababu ya kile chenye unafanyiwa wewe. Hawataki kuona ukiumizwa njia kama hiyo. That is why I'm telling you, Senior Dave, the moment Mungu atakupatia chorea mikononi mwako, that is a chance ambaye amekupatia, and I think it will be the last chance. Ni wewe mkiwa na Officer Charles, you make good use of that chance ili uendelee kusurvive na kupata amani ndani ya moyo wako. True. That is a mere, yani the last chance ambayo umepewa. Ni kama ile story ya Samson alipokuwa ndani ya kanisa sasa, baada ya kuwa betrayed na yule mali safi yake, ile mwanamke yule Delila. Hasa danganya yeye, amemweka kwa box, amemchukua yeye, amemweka mapachani, akamnyoa nywele yote. Hey, jamaa akachukuliwa na Wafilisti, jamaa akatandikwa, jamaa akafanyiwa yote yale yenye alikuwa, yani walitandika ile jamaa mpaka wakamalizia kuchukua misumari na wakatopoa jamaa macho. Jamaa mwenye alikuwa amewahangaisha kwa muda mrefu sana, lakini walipopata that chance kidogo, Samson akatopolewa mpaka macho. Lakini Mungu naye ni nani? Samson akamulilia Mungu, Akamwambia, tafadhali naomba nguvu hata kama ni kidogo tu. Na kuambia Mungu alimsikia maombi. Kama vile wewe Senior Dave, Mungu amesikia maombi yako. Umekuwa ukiomba, mafans tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu. Sasa maombi Mungu amesikia. Anaenda kukuletea Chorea mikononi mwako. Make good use of that chance. Kama vile Samson ali make good use of that the chance ambaye alipewa, the last chance. Akachukua nguzo za kanisa kutikisa moja, mbili, tatu, aliangusha ile nyumba yote, akaua watu waliokuwa hapo ndani, Wafilisti waliokuwa wanamutandika na kumpiga, aliwaua. Yaani inasemekana aliua watu wengi kuliko wale ambao alikuwa amewaua akiwa yuko sawa na miguu yake na mikono yake ikiwa iko sawa na macho yake yakiona. Aliua a lot of people. So, Officer Charles, this time round, make sure Chorea anadai kabisa. Ndio wale watu wenye walikuwa wananiambia nimesema Chorea rest in peace, watakuja sasa watasema vizuri Chorea rest in peace, Chorea rest in pieces, Chorea rest in pain and every word ambao unaweza pata linaingiliana na hapo. Sema hilo, twende nalo. Tuseme Chorea kufa kifo mbaya, mahali utakaa kaa ukiumwa siku zote. Maana huyu si mtu mwenye anadeserve kuambiwa rest in peace. No, at all, kwa yale yenye amefanya. But anyway, my people, naongea nikiwa na furaha. I love you so much. Nawapenda sana watu wangu. Tafadhali, kama unaona hii video hii, like, subscribe, share na Mungu akubariki. Mungu awabariki. Wacha mimi niende zangu kidogo, lakini naacha kwa next video ndio kwanza ninaanza. Mungu awabariki.